BibleHour. BibleHour. Mpendwa katika jina la Yesu Kristo, ni kukaribishe sana katika BibleHour, dakika ambazo zinakupa masuala mbalimbali kutoka ndani ya Biblia, simulizi pamoja na matendo makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaangazia maajabu ya zile siku za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Biblia Isaya 7 mstari wa 14, utaona utabiri uliofanywa na Isaya juu ya ujio wa Yesu Kristo. Imeandikwa, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Isaya 9 mstari wa 6 inaendelea kusema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mbegu ya mwanaume haikuwa na nafasi juu yake, naye alizaliwa kwa ajili ya kuokoa. Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa 18 hadi wa 25 unaelezea juu ya mazazi ya Yesu Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu, mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mbegu ya mwanaume haikuwa na nafasi juu yake, naye alizaliwa kwa ajili ya kuokoa, na ndiyo maana aliishi pamoja na wanadamu bila kufanya dhambi. Dhambi ile ya asili itokanayo na Adamu haikuwa na nguvu kwake kwa sababu alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Waebrania 4 mstari wa 15 inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Sisi nasi tuliozaliwa mara ya pili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yaani tuliookolewa, tukimkaribia atatupa huo uwezo wa kushinda dhambi. Waibrania 4 mstari wa 15 hadi wa 16 inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yesu Kristo alizaliwa katika mazingira duni. Lengo ni kutuonesha jinsi alivyo muhimu kuanzia chini, na ndipo tunapandishwa juu kama yeye alivyozaliwa katika hori ya kulia ng'ombe huko Bethlehem, akaingia Nazareti, kisha Yerusalem na hatimaye akaingia mbinguni. Luka 2 mstari wa 1 hadi wa 7 inasema, Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe akifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tukisalia katika kitabu cha Yohana mstari wa 12 inaendelea kusema, Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndio wale walioamini jina lake. Wapendwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, hakuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo ili aje atende dhambi. Amezaliwa ili aje atuokoe dhidi ya muovu na nguvu za shetani. Kwa maana halisi, ili Kristo aishi ndani yako, ya kupasa ukae mbali na uzinzi, uasherati, ulevi, ukahaba na uovu wa kila namna, na inapasa kuwa na furaha kwa watu wote, kwa maana Yesu Kristo alipozaliwa furaha ilitanda kila mahali.
Simulizi Zinaishi Group tumekuja kivingine, ni mwendo wa party after party, tunashangweka na kuweka historia pamoja nawe. Karibu tukupe huduma ya kupiga picha nzuri kwenye sherehe yako. Picha mjongeo zitazalisha documentary kali na itabaki nawe kama kumbukumbu. Master of Celebration ni kutoka kwetu, MC mwenye mbwembwe na madoido yote, yaani sherehe haina kupoa. Huduma ya muziki watasha wanaita sound inatoka kwetu. Tupigie simu leo 0788 777 658 au Vodacom namba 0756 40 46 80. Tunaipamba sherehe yako mpaka sherehe inashangaa, inabaki ikiuliza
Sasa itakuwaje?
Simulizi Zinaishi, Home of Excellence. BibleHour. BibleHour.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa jina langu naitwa Mary Saniki Mautolo, napenda niwakaribishe tena kwenye kipindi cha BibleHour. Lakini leo tutakuwa katika kipindi cha stori fupi za kwenye Biblia. Leo tutaenda kuangazia stori ya mtu anayeitwa Zakayo. Zakayo tunaona alikuwa ni mtoza ushuru na alikuwa ni mfupi mno. Alitamani kumuona Yesu, alisikia habari za Yesu, akatamani kumuona Yesu. Lakini akajiuliza, nifanyaje nipate kumuona mtu huyu? Akavizia, akaangalia, akasema Yesu leo anapita wapi? Akaona Yesu anapita katika njia ambayo yeye anaweza, akaenda akamuona. Akakimbia, akaenda juu ya mkuyu, akapanda hapo akitaka kumuona Yesu. Tunajua watu walivyomuona walimcheka, akasema huyu mtu mfupi naye kaja kupanda juu ya mti, lakini yeye nia na mazumuni yake amuone Yesu. Ndipo Yesu alipomuona akamwambia Zakayo, leo ninakuja nyumbani mwako. Tunaamini kabisa kumbe Mungu aliweka nafasi kwa Zakayo siku hiyo Yesu aende nyumbani mwake. Na kweli tunaona Zakayo akashuka kwa furaha. Yesu akaenda nyumbani mwa Zakayo. Baada ya Yesu kufika kwenye nyumba ya Zakayo, Zakayo akasema, Bwana, tazama, hata kama ni nusu ya mali yangu leo ninawapa maskini. Hata kama nilimnyang'anya kitu kwa hila ninamrudishia mara nne. Tunajua watoza ushuru ndio TRA wa sasa hivi. Wengi walikuwa wanadhuluma, kuchukua fedha kwa watu kwa nguvu, kuchukua kodi kwa nguvu. Lakini huyu mtu Yesu alipofika kwenye nyumba yake aliuona wokovu, akamwambia, Bwana, leo hii nusu ya mali yangu ninawapa maskini, na kama nilimrudishia kitu mtu kwa hila ninamrudishia mara nne. Tunaona Yesu akasema, leo wokovu umefika katika nyumba hii. Hiyo ndio stori yangu ya leo fupi kabisa inamhusu Zakayo. Naye aliamini kwamba akimuona Yesu atapata muujiza wake. Tunaona kabisa alipata muujiza wa kufungua nafsi yake, ya kutenda mema, ya kurudisha mali kwa watu waliowaibia na kuwapa maskini vile ambavyo moyo wake umeshuhudiwa. Napenda niwashukuru kwa kusikiliza. Ni kastori kafupi, lakini tunajifunza kitu. Tunajifunza kwamba tusikate tamaa, hata kama jaribu ni kubwa, Mungu yupo. Kama Zakayo alivyoweza kupanda juu ya mti, ndivyo na sisi tuangalie tunamfikia vipi Mungu tupate kuona uso wake. Tukutane tena wiki ijayo muda na saa kama hii katika kipindi cha Stori za Biblia, ili kila mmoja apate kupokea hadithi inayomfaa kutoka kwa Bwana, akasikie kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yake. Amina.